Unarudisha tena huku, yanasaidiana. Why? Kwa sababu our God is God of balance. Mungu wetu ni Mungu wa balance. Hafanyi kwa upande mmoja, pande zote mbili. Kwa hiyo tunasema sifa za ndani na za nje. Na nataka nikuonyeshe sifa za ndani, baadhi, viko vingi, lakini baadhi ya vitu vya kuangalia katika sifa za ndani. Cha kwanza katika sifa za ndani, awe ameokoka. Sifa za ndani, awe ameokoka. Usioe mtu ambaye hajaokoka. Hata kama ni mzuri namna gani, hata kama ni muungwana namna gani. Sisi hatuhitaji waungwana, Mungu anahitaji watu waliookoka. Neno linasema watakatifu walioko duniani ndio ninaopendezwa nao, sio waungwana walioko duniani. Kwa hiyo kama unaoa, kama unaolewa, sifa ya kwanza ya ndani, huyu dada anayetaka kumoa, huyu kijana anayetaka kunioa, kaokoka? Kama hajaokoka, usiendelee na sifa ya pili. Usiende sifa ya pili. Kwa sababu huwezi kuwa waziri kabla hujawa mbunge. Ili uwe waziri, sifa ya kwanza lazima uwe mbunge. Ndio maana hata wale rais akitaka kuchagua waziri kama sio mbunge, kwanza inabidi aanze kumteua awe mbunge. Akishakuwa mbunge ndo anamteua tena mara ya pili awe waziri. Huwezi kwenda kwenye sifa ya pili kama hujatimiza hii ya kwanza. Lazima uwe umeokoka kwanza. Ndio sifa kubwa ya ndani, wokovu. Mbili, sifa ya ndani, awe mwaminifu. Huyo anayetaka kumwoa mwaminifu, ni mtu mwaminifu. Kama nilivyosema, ni uchumba ni kivuli. Asipokuwa mwaminifu sasa, hata kule mbele atakuwa sio mwaminifu. Kijana mmoja nilikuwa naongea naye, ananiambia, mchumba wangu, sasa mchungaji unanishaurije? Ana mchumba, wamechumbiana. Mara sijui mchumba kaenda kufanya biashara wapi kule. Kijana anaona simu hazipokelewi, mara simu hazipatikani. Mwezi simu haipatikani. Mwezi wa pili simu haipatikani. Mwezi wa tatu ndio kidogo baadaye akaanza kuona simu inapatikana. Bwana mwenzangu, umekumbwa na nini? Uko wapi? Binti anasema niko Geita. Geita unafanya nini? Akamwambia ngoja nakutumia message. Akamtumia message akamwambia naomba samahani kwa yote yaliyotokea, lakini naomba kuanzia sasa mimi sio mchumba wako tena, kwa sababu hapa ninapoongea mimi ni mke wa mtu. Alienda kwenye biashara huko, akakutana na mwanaume, akaibiwa kwanza. Akawa hana kwa kukaa, hana hela. Akutana na mwanaume akamwambia mimi nitakuhifadhi toka yote, nitakuoa, utakuwa mke wangu. Na wewe ni mpendwa, sio Ashura, sio Abdalla, ni wapendwa. Kwa hiyo akaolewa na huyo jamaa, akawa anakaa nyumbani kwake kama mkewe. Miezi mitatu. Sio tena Dar es Salaam, yuko Geita. Ndo anaishi huko. Ndo kijana anapewa taarifa, bwana usimtafute tena. Ongea kwanza na mme wangu. Yaani yule binti anamwambia mchumba wake, ongea na mme wangu. Ndio jamaa binti anampa simu jamaa. Halo. Kama alivyokuambia huyu ni mke wa mtu. Mambo ya simu simu tena, message message hapa tena, naomba tafadhali. Huyu ni mke wangu. Kakata simu. Baada ya muda wakakorofishana. Akaachana. Akarudi mara tena akawa na uhusiano na mtu mwingine, akawa anaona mchumba wake tena ishaisha. Akamwacha yule, naye akakorofishana, akakutana na mchumba wake, kumbe akisikia yuko mahali fulani akamfuata. Nisamee, yale yaishe, shetani tu alinipitia, tuendelee na uchumba wetu. Kwa hiyo kijana kwa sababu amempenda, akaamua kurudisha uhusiano waoane. Kwa hiyo akaja kwangu ananiuliza ushauri. Sasa pastor, wewe unasemaje? Maana ndio tusharudiana. Na bahati mbaya wakati anakuja kwangu tayari washafanya na mipango ya harusi, yani harusi ni mwezi ujao. Sasa pastor unanishaurije? Mimi nikamwambia nitakutajia statement moja tu na sitaifafanua. Nitakutajia statement moja na nitataka uondoke na hiyo statement.
Wewe ndio ukamuombe Mungu akufafanulie maana ya hiyo statement. Akasema mbona unanitisha mchungaji? Nikamwambia statement gani? Nikamwambia hivi, uchumba ni kivuli cha ndoa. Naulia tena, uchumba ni kivuli cha ndoa. Chochote unachokiona kikifanyika kwenye uchumba kitafanyika kwenye ndoa kwa kiwango kikubwa. Kwa heli. Sasa mchungaji fafanua. Kwa heli. Hapo nishamaliza kazi. Nenda. Uaminifu. Ukishaona mchumba sio mwaminifu, hiyo ni tatizo la ndani, sio tatizo la nje. Hiyo ni sifa ya ndani ambayo ni ya muhimu, ni ya muhimu, ni ya muhimu sana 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 sana. Uaminifu. Tatu, awe sifa ya ndani, awe na mahali anapoabudu. Awe na mahali anapoabudu. Ukishaona una mchumba leo yuko kwa Biego, kesho yuko EAGT, kesho kutwa TAG, kesho kutwa KKT, wiki ijayo Anglikana. Ukimuuliza wewe kanisa lako lipi, anakuambia mimi kanisa la Yesu Kristo. Wewe mchungaji wako nani? Mimi mchungaji wangu Bwana Yesu. Lakini lazima uwe na kanisa. Kanisa langu ni mahali popote ambapo watakatifu wanaabudu. Lazima uwe na baba yako wa kiroho. Baba yangu wa kiroho ni Bwana Yesu pamoja na Roho Mtakatifu. Jipu. Yaani ukishasikia tu hivyo, ujue jipu limeiva. Kimbia lisije likakutumbukia. Mchumba lazima awe na mahali anapoabudu. Ogopa kuoa au kuolewa na mchumba ambaye yuko huru. Kila siku anasali huku, anasali huku, anasali huku, anasali huku. Hiyo michangano ya kuchanganya makanisa ndiyo michangano ya kukuchanganya katika ndoa yako. Utavurugwa, utachanganywa, utakimbizwa, hautakuwa na amani na ndoa yako. Lazima awe na nyumba, lazima awe na kituo anachoshiriki ibada, anachoabudu. Na namba 4, awe anayempenda Mungu na mambo ya Mungu. Ukiwa na mchumba ambaye ampendi Mungu wala mambo ya Mungu, ifika wakati wa ibada, bwana, kwani twende ibadani? Twende kule Coco Beach tukapunge upepo. Ikifika wakati wa maombi, badala ya kwenda kwenye maombi, akamwambia bwana, kwani maombi haya tutaomba bwana. Twende tukanywe supu. Leo nataka nikupe ofa ya supu. Ukiona mchumba anakupinga kwenye mambo ya Mungu, achia ngazi. Utaumia. Kama anaweza kumpinga Mungu, nani ambaye hawezi kumpinga? Kama hamtaki Mungu, nani ambaye atamkubali? Kuna mtu ambaye ni wa muhimu katika maisha ya mwanadamu, awe ameokoka au hajaokoka, zaidi ya Mungu. Kwa sababu hewa unayovuta ni ya Mungu, idadi ya miaka unayoishi ni Mungu, chakula unachokula ni Mungu, hata wewe kwenda chooni ni Mungu. Ukijiona unaenda chooni, unapiga magoti na vya kutoka vinatoka, rudi na sadaka ya shukrani kwa Mungu, maanake Mungu anahusika. Vinginevyo Mungu akifunga lile bomba, ule mfereji kwa wiki moja tu, ukawa unakula tu havitoki, unakula tu havitoki, utaanza kubadilika rangi, utaanza kuwa kijani sio kijani, wanjano sio wanjano, utaanza kupata mabaka mabaka kama kobla, utaanza kuumwa magonjwa yasiyoeleweka. Hutamaliza mwezi, utaingia kwenye ardhi, kwa sababu hujaenda kwenye kile kibanda kule. Kwa hiyo atakwenda tu uwani, ni Mungu anahusika. Sasa mtu ambaye ana control maisha yako, kama umpendi, utampenda nani mwingine? Huwezi. Kwa hiyo lazima awe ni mtu anayempenda Mungu na anapenda pia mambo ya Mungu. Hiyo ni sifa ya ndani. Na jambo la tano, sifa ya tano, awe na mwenendo mzuri, tabia.
Sifa ya sita, awe na ushuhuda mzuri nyumbani kwake, kanisani kwake, kazini kwake. Awe na good testimony, ushuhuda. Kule mtaani wajue kwamba umeokoka kwa sababu ya ushuhuda wako. Kanisani uwe na ushuhuda mzuri, sio mara unashikashika maziwa ya wanakwaya, mara unashikashika makalio ya wadada, kisa nini? Eti unamfuta vumbi, ndio unamfuta, ndio unamfuta. Ushuhuda. Kwa hiyo kazini, nyumbani, shuleni, kanisani, ushuhuda wako ni mzuri. Na ukiwa na ushuhuda mzuri, ushuhuda utakulinda. Kwa hiyo cha kwanza, tengeneza ushuhuda mzuri. Kwa sababu ukitengeneza ushuhuda mzuri, ushuhuda utakuwekea ulinzi. Hata siku ukitindikiwa, ukipita mahali ambako tayari una ushuhuda mzuri, hata siku umelemewa uwezi, kwa sababu tayari ushuhuda umekutangulia. Yule kijana mmoja alikuwa muuni sana, wasichana wengi, baadaye akaokoka. Na alipookoka, moja ya kitu alichofanya, alifundishwa hili somo la ushuhuda. Shuhudia, tangaza wokovu wako ujulikane, weka taa yako ionekane. Akatangaza wale makahaba wote aliokuwa anatembea nao wote, kuhusu jamani, mimi ni Geoffrey aliyebadilika, nimeokoka, Yesu anaishi ndani yangu, mimi ni kiumbe kipya. Akahubiri, akahubiri, watu wakasema he, makubwa mpaka wewe kaokoka. Akatangaza kote mtaa mzima, kanisani, kijijini, wapi, watu wakamjua. Lakini sasa bahati mbaya, baada ya muda, miezi kadhaa ya wokovu, akaanza kurudi nyuma. Akawa anasikia kiu ya kurudi kwenye ngono. Lakini sasa akikumbuka Ashura nishamwendea kabisa na kamuhubiria. Yule kule nishamuhubiria. Akaangalia kila wasichana wote akawaorodhesha, akasema hao wote nishahubiria, nitarudije tena kuwatongoza? Akakumbuka kuna kijiji fulani kule sikwendaga. Kuna yule Mwanaidi sikwenda yule ajui. Na kwa sababu yeye yuko mbali hana hizi habari. Kwa hiyo akapanda gari kwenda kwenye hicho kijiji kumtafuta Mwanaidi ili ndo akamtongoze azini naye kule, kwa sababu huku kote wanamjua. Sasa alipofika kule kijijini kweli akakutana na Mwanaidi. Akamwambia, bwana nimekuja. Mwanaidi kwanza alipomwona akashtuka, akasema, ha, ni wewe au macho yangu au nini? Akasema ndo mimi bwana. Nimekumisi nikaona bwana nije nikufuate. Mwanaidi akaanza kucheka. Alafu baada ya muda yule kijana akamsogelea akamwambia, Mwanaidi bwana, mimi nimetoka huko leo, nikasema leo nakufuata Mwanaidi, tuje tujivinjari. Maana siku nyingi tumemisiana bwana, au sio? Kwa hiyo mimi nimekuja bwana, twende, tushachukua chumba pale, twende tukajivinjari, kesho mimi narudi mjini. Basi Mwanaidi aliposikia vile akacheka sana, akasema aise, aise leo umeniacha hoi. Kwa hiyo wewe Geoffrey umeona ukinijia na gia yako, yani umeamua kuja kunijia na gia ya kunitongoza ili na mimi ndio unihubirie niokoke kama wewe. Umeona hamna gia ya kuniingia mpaka ujifanye eti unanitongoza ili na mimi uniokoe kama wewe. Geoffrey akasema, yani kumbe na wewe kashajua. Sasa nani kamwambia mijitu mingine umbea tu, nani kamletea hizi habari? Anawaza sasa haraka haraka moyoni. Huku Mwanaidi anacheka kwa hiyo gia ambayo Geoffrey anaitumia ya ushuhudiaji kwa kujifanya anamtaka ili amlete kwa Yesu. Basi yule Geoffrey akaona hapa sasa sio pa kulaza damu. Pale pale akamwambia, hey, ndio. Unajua ninyi tusipotumia mbinu kama hizi hamwezi kuja kwa Yesu. Ndio maana lazima tutumie mbinu kama hizi, tujifanye tunawataka ili kuwaleta, tutawavuta kwa Yesu, mtakuja kwa Yesu hata kama ni kwa nguvu. Kwa nini muendelee kuishi maisha ya dhambi? Angalia Yesu alivyonibadilisha mimi. Wewe unanionaje mimi leo? Alafu wewe angalia ulivyo maisha yako ya sasa, bado unaendelea kung'ang'ania dhambi. Lazima tutumie mbinu kama hizi tuwaokoe, hata kama ni kwa nguvu, hata kama ni kwa moto, kuingiza katika ufalme wa Mungu. Baada ya hapo, yule dada akawa anamsikiza kwa makini, akasema, unajua Geoffrey, yani haya maneno uliyosema yameniingia, yamenichoma, na mimi nataka uniombee, si uniombee, si unifanye. Mimi leo leo nataka kuokoka, na mimi nataka niwe kama wewe.
Kaambia ndio, piga magoti hapa. Hakuna kuchelewesha, piga magoti hapa hapa. Sema, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, nakuja mbele zako, nakupokea Bwana Yesu. Mwanaidi anaitikia, akaongoza sala ya toba. Alafu Geoffrey akamwekea mkono, Baba, namleta kiumbe huyu sasa ambaye amekupokea kama Bwana Mwokozi wa maisha yake, mbariki. Akamchukua, akamwambia kuna kanisa gani hapa jirani? Yule Mwanaidi, sijui na walokole wanasaliki pale, twende. Akaenda akamkabidhi mchungaji, akamwambia mchungaji, Bwana amenituma kwa ajili ya huyu kondoo mmoja, nimemuhubiria na ameokoka, naomba umlee kiroho, mimi narudi mjini. Akageuza anarudi anasema, da, ambaye amenishuka leo. Lakini kilichomuokoa ni ule ushuhuda. Ushuhuda wake ndio ulimfanya alipotaka kuteleza, ushuhuda ukamuokoa. Kwa hiyo mchumba awe na ushuhuda mzuri kila anakokwenda. Na jambo la mwisho katika hizo sifa za nje, za ndani, awe tayari kukiri makosa na kuomba msamaha pale anapokosea. Hizo ni sifa za ndani.